Naam, tunaianza taarifa ya habari kwa habari za kitaifa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehitimisha siku ya mazingira duniani kwa kuwahimiza Watanzania kuweka mazingira safi, kwani ni jukumu la watu wote. Taarifa yake Zakia Nanga inafafanua zaidi.
Mazingira ni afya. Akihitimisha katika siku ya mazingira ya kitaifa, Makamu wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema maadhimisho hayo yaliyoanza tangu mwishoni mwa mwezi Mei yawe chachu kwa Watanzania kuhifadhi mazingira, kwani ni jukumu la serikali na taasisi binafsi.
Ya uharibifu wa mazingira si kazi ya serikali peke yake, na ndio maana leo waziri amesema hapa, wadau wa mazingira wanaokereketwa na mazingira leo tumefanya nao kazi kwa pamoja na serikali na tumeweza kufanikisha wiki yote hii ya maadhimisho ya mazingira hapa nchini. Hii ni kuthibitisha kwamba serikali peke yake haitaweza kutunza mazingira ya nchi hii. Kazi yetu ni kuandaa mazingira yanayowezesha wadau wengine, sekta binafsi, viongozi wa dini, jumuiya za kiraia, wananchi kwa ujumla, wote tushirikiane katika kutunza mazingira yetu au kufanya kazi ya kurekebisha mazingira yetu pale ambapo yalishaharibika. Aidha, ipo haja ya kuwa na mikakati ya kudumu ili kuhakikisha kuwa shughuli za kiuchumi na za kijamii haziathiri mazingira yetu. Ningependa sote kwa pamoja tushirikiane katika juhudi za kupambana na uharibifu wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kufanya yafuatayo: kuhifadhi ardhi na kupanda miti kama tulivyoelekeza kwamba kila mkoa unatakiwa upande miti 1,500,000 kwa mwaka. Sasa kazi hii, kuna mikoa inofanya hii kazi kikweli kweli, lakini kuna mikoa inofanya hii kazi kijanja janja. Vile vile tudhibiti uchafuzi wa mazingira katika maeneo ya makazi na viwandani, na huku nako tuna kazi kubwa ya kufanya. Wenye viwanda wamekuwa waharibifu wakubwa wa mazingira, kwa hiyo nao tutawaweka katika mikakati ili nao washiriki na watambue mikakati yetu tulionayo katika kutunza mazingira yetu, na hivyo washiriki kikamilifu.
January Makamba ni waziri mwenye dhamana ya mazingira. Amesema hamasa hiyo iliyoanza tangu Mei 31 itaenda nchini kote ili kuweza kuhifadhi mazingira na jamii kuona uchafu ni aibu na ni jukumu letu sote kuhifadhi, si kwa kuogopa faini.
Wengi hawana tabia ya usafi.
Hivi pale vipindi havijazi kweli?
Swala la kubadilisha tabia ni swala la kulifanyia kazi kwa muda mrefu, na sisi tuko tayari kufanya kazi na wenzetu.
Mbona sivioni? Sasa kama mnaonyesha usiku sana, tuonyeshaje vitu saa 4?
Watu wanaogopa aibu kuliko adhabu.
Samora si ndio taarifa habari?
Kwa hiyo tutafanikiwa kwenye haya mambo pale uchafu utakapokuwa ni aibu kuliko ni swala la fine, na hiyo tunaweza kushirikiana ili wale wanaochafua na wale wanaoharibu mazingira wasiogope sheria bali waogope aibu.
Jumamosi mnaenda? Jumamosi kuna habari sio Jumamosi? Wapi naenda tu, alafu naanzisha Jumatatu.
Makamu wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametumia nafasi hiyo kuwasihi wananchi wa Dar es Salaam kuhifadhi mazingira kwa kufanya usafi na kuona kila siku ni siku ya mazingira duniani.
Ni lazima tuifanye kila siku iwe siku ya mazingira hapa nchini kwetu. Tusingojee tarehe 5 mwezi wa 6. Kila siku iwe ni siku ya mazingira. Amesema hapa mkuu wa mkoa, tuanze na Dar es Salaam ambalo litakuwa ni jiji la biashara. Sisi wanasiasa tunahama, tumeelekea zetu Dodoma, lakini Dar es Salaam itabakia kwa jiji la biashara, itabakia kwa jiji la utalii. Ni muhimu kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa safi kama tulivyo wenyewe, basi na mji wetu uonekane hivyo. Kila siku tuifanye iwe siku ya mazingira, kila mmoja awajibike pale alipo.
Siku ya mazingira ya kitaifa imeadhimishwa hii leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja na ikiwa na kauli mbiu mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.
Baadhi ya watumiaji wa bima ya afya jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia Wizara ya Afya Kufuatilia vituo vya afya vinavyotoa huduma kwa kutumia bima, kutoa ushirikiano mzuri kwa watumiaji wa bima hizo. Tupate taarifa zaidi.